Komoni yako unauza vizuri sasa.
Kwa sababu umeme upo.
Au Ulanzi Busisile Mkanga yote unauza pale.
Ulanzi na Common, Ulanzi na Common nauza.
Lakini hawa wa TANESCO hawakusaidii. Kwani nyaya ulikuwa unapata wapi?
Nimetumia za matairi ya gari nimechoma, ndio nimeungaunga zimekuwa nyaya.
Umechukua matairi ya gari, hebu akusaidie huyo.
Mwingine alinisaidia Max, yule mzungu.
Wajerumani hao hao ndio wamemsaidia huyu. Wakija pale wanaangalia unachofanya wanakusaidia.
Lakini Watanzania hapana.
Kwa kweli baba, watu wanapata shida vijijini huko.
Sema tu mzee.
Yaani watu wanapata shida baba vijijini Lupembe, milima iko hivi. Ndio maana nimejaribu kutengeneza pampu ya hydro pump ambayo ilibuniwa na Mwingereza. Asante. Mwaka 1832. Inafanya kazi vizuri kabisa na vijijini wanaipata. Ikifolu mita 1 maji yatapanda juu mita 20. Kama mlima umepanda zaidi, ikifolu mita 2 maji yatapanda mita 40. Ikifolu mita 6 maji yatapanda mita 60. Kwa hiyo unapima kwamba kuna maporomoko ya mita 40, basi unaifunga ipambu. Yanakuja masaa 24. Na kwa saa moja inaweza ikaleta lita 1000 mpaka 2500.
Hawa watu wangu wala mtu wa maji hakuna kuja.
Kwanza hawazijui hizi pampu, hawazijui kabisa. Nimekwenda Mbinga siku moja, wakasema bwana kuna pampu hii inatushinda. Nikajaribu kutengeneza, alileta baba wa taifa miaka ile hydra. Nikamwambia jamani tutengeneze hivi, nikawatengenezea ikafanya kazi vizuri, lakini hawajui kabisa kwamba kuna pampu kama hii.
Wataalamu mpo? Mainjinia. Hapa haihitaji integration na differential equations, ni brain. Unaweza ukakokotoa ukayajua yote maprism, mahyperbola, parabola yasikusaidie. Huyu mzee safi kabisa. Kwa hiyo maji hapa wanapata kijiji gani? Wa maji naye mwambie. Katibu mkuu wa maji na wataalamu wa maji nao kesho muende nao.
Kijiji cha Ikang'asi Lupembe.
Lupembe.
Ndio. Kwa mbunge Yolamu.
Hata wakuja kukupongeza hakuna wa maji.
Hamna, hamna. Ila watu wa Shipo ndio wananipongeza, waliniomba nifundishe vijana wao na nikawafundisha hii.
Mzee usikate tamaa. Mungu yupo.
Asante baba. Asante baba.
Wewe na mwenzako ni zawadi tunayopewa na Mungu, lakini Watanzania hatujajitambua.
Asante baba.